Nadhani umeshawahi kukutana na mtu ambaye alikuwa juu sana kwenye kilele kabisa cha mafanikio kwenye kitu ambacho anakifanya. Ni either alikuwa kwenye industry ya sanaa, au alikuwa mwanasiasa, au alikuwa kiongozi sehemu fulani. Lakini ghafla yule mtu akaporomoka kutoka kule alipokuwa mpaka kuishia kwenye hakuna kitu. Ni labda alianza kuchanganya mambo kutokea kule ambako alipokuwa, akaanza kutoka nje ya mstari na kuwa kinyume na kile ambacho kilimpeleka pale kwa mara ya kwanza. Mara nyingi mimi huwa napenda kuwaambia watu, kila mafanikio, kila ukuu, kila mtu ambaye anafika mbali kwenye eneo la fedha, nyuma yake kuna kusudi kubwa ambalo analikimbiza. Nyuma yake kuna jambo moja la msingi ambalo anakuwa amekomaa nalo, anapambania kuendelea kubaki kwenye hicho kitu, na mwisho wa siku anafanikiwa as long as ameendelea kubaki kwenye hicho kitu. Moja kati ya hitaji kubwa la msingi ambalo unatakiwa kulifanikiwa kulifanya ni kushinda vita hizi 5 kwenye maisha yako ili kujihakikishia nafasi ya kupata mafanikio, kubaki kwenye ukuu na kuendelea kuwa mtu ambaye una maana na una relevance kwenye maisha ambayo umechagua kuyaishi. Kwa hiyo kwenye hii session nitaenda kushare na wewe vita 5 ambazo unatakiwa kuzipigana na kuzishinda mapema ili kujihakikishia nafasi ya kuendelea kupiga hatua na kuendelea kuongezeka kwenye kitu ambacho unakifanya. Jambo la kwanza, unatakiwa kupigana vita ya kubaki kwenye kusudi lako, kwa sababu viko vitu vingi ambavyo vinaweza kukutoa nje ya mstari. Kusudi ndiyo kitu mama kwenye mafanikio. Hakuna mtu ambaye anafanikiwa aimlessly kwa kufanya chochote, kwa kwenda popote, kwa kuwa na maisha yoyote. Kila anayefanikiwa nyuma yake kuna kusudi kubwa ambalo analikimbiza. Tunaposema kusudi, tunamaanisha kuwa na picha kubwa kwa ajili ya watu wengine kuweza kufaidika kwenye kile kitu ambacho unakifanya. Hakuna kiongozi ambaye alifanikiwa kwa sababu anajua kuzungumza. Kila kiongozi alifanikiwa kwa sababu ya kuchampion agenda fulani kubwa nyuma ya uongozi wake. Hakuna mwanamichezo aliyefanikiwa kwa kupiga chenga peke yake. Kila mwanamichezo alifanikiwa kwa kupush agenda fulani kubwa kwenye career yake ya michezo. Hakuna mwanamuziki ambaye alifanikiwa kwa kuwa tu na sauti nzuri. Kila mwanamuziki alifanikiwa kwa sababu alikuwa anapush kitu fulani kikubwa kwenye muziki wake. Swala la msingi unaotakiwa kuhakikisha unapambania liweze kubaki kwenye maisha yako ni kusudi kubwa ambalo lilikufanya ukakosa usingizi, likakufanya ukaamka ukaenda kupigana kukipata hicho kitu ambacho unakipata. Mara zote huwa tunasema ndoto sio kitu ambacho mtu anakiota anapokuwa amelala. Ndoto kwenye maisha ni kile ambacho kinamnyima mtu usingizi, kinamnyima mtu kusinzia ili kuweza kwenda kukipambania na kuweza kukipata. Na hicho kitu kinaitwa kusudi la maisha. Kitu kikubwa kuzidi mahitaji yako, kitu kikubwa ambacho kinakufanya usiwe tayari kuweza kukubaliana na jambo lolote lile ili kuweza kukitimiza. Kwa hiyo unatakiwa kupigana kuweza kubaki kwenye mstari wako, kupigana kuweza kubaki kwenye picha yako, kupigana kuweza kubaki kwenye kusudi lako ili uweze kuendelea kufanikiwa. Vita ya pili unaotakiwa kuishinda ni kushinda vita ya kushindana na watu wengine. Moja kati ya kitu ambacho utakutana nacho sana kwenye safari ya mafanikio, kwenye safari ya utajiri, ni kulinganishwa na watu wengine. Wewe mwenyewe muda hadi muda unaweza ukaanza kujikompea na marafiki zako na watu ambao unaona mbele zako, lakini dunia ina kawaida ya kuwalinganisha mtu mmoja na mtu mwingine. Na kosa kubwa ambalo watu wengi wamekuwa wanalifanya linalowatoa nje ya mstari ni kuchotwa na upepo wa kulinganishwa na wengine. Unapoanza kujilinganisha na wengine, unakuwa uko hatarini kuanza kupoteza DNA yako, kuanza kupoteza ule upekee, kuweza kupoteza nguvu zako ambazo hizo ndizo hasa zimekufanya watu wakaanza kukuona. Ni jambo la hatari sana mtu kama Diamond Platnumz aanze kujishindanisha na watu wa Nigeria, wakati wale kwenye game yao wako kwenye industry nyingine wanaimba mziki mwingine, na yeye yuko kwenye industry nyingine anaimba mziki mwingine. Inawezekana watu wakakulinganisha kwa lengo la kuangalia nani anafanya vizuri, lakini wewe kama wewe hautakiwi kuchotwa na huo upepo. Unatakiwa kubaki kwenye kitu chako, kwa sababu wewe hauwezi kuwa wao, wao hawawezi kuwa wewe. Hakuna mtu kwenye haya maisha ambaye anaweza kuwa wewe.
Hakuna mtu kwenye haya maisha anayeweza kuwa mimi. Kosa kubwa ambalo unaweza ukalifanya ni kuanza kuassume kwamba mtu fulani unatakiwa kumshinda ili kuonekana unafanya vizuri, unatakiwa kuweza kuliko mtu fulani ili kuonekana una maana. Utakuwa umejitendea kosa kubwa sana na utajiingiza kwenye hatari ya kupoteza upekee wako. Kwa hiyo siku zote unatakiwa kushinda vita ya kujilinganisha, ya kushindana na watu wengine. Hatufanikiwi kwa kuwashinda wengine, wala hatui duni kwa kupitwa na watu wengine. Kila mtu anafanikiwa kwenye laini yake, kila mtu anafanikiwa kwenye jambo lake. Ndio maana ni muhimu sana kuweza kuwa makini na hizi ripoti za Forbes, sijui tajiri namba 1 duniani, tajiri namba 2, top 10 ya matajiri Afrika, vijana ambao wanafanya vizuri sana Tanzania. Ni nzuri kuzisoma kwa ajili ya kustimulate tu bongo na kuona relevance ya watu wengine, lakini sio sahihi kuanza kujilinganisha na watu wengine na kuanza kushindana nao, kwa sababu in fact hata hizo Forbes ni biashara za watu, wana ajenda zao nyuma ya hizo tafiti ambazo wanazifanya. Kwa hiyo unatakiwa kuishinda vita ya kulinganishwa na kushindana na watu wengine. Vita ya tatu ambayo unatakiwa kuishinda ni kushinda vita ya kutaka umaarufu. Sasa hivi kwenye hasa hasa kwenye hiki kizazi cha social media kumekuwa na anguko kubwa sana kwa vijana na watu wenye nguvu, wenye uwezo. Wengi wamejikuta wanakimbilia umaarufu badala ya kukimbilia kuwa na ushawishi kwenye vitu ambavyo wanavifanya. Kuna tofauti kati ya kuwa mtu maarufu na kuwa mtu mwenye ushawishi. Ushawishi kwenye maisha unatokea kwa mtu kufanya vizuri kwenye kitu ambacho anakifanya. Umaarufu ni ile tu kufahamika na watu wengi. Ukifahamika na watu wengi sio lazima uwe umefanikiwa, lakini ukiwa mtu mwenye ushawishi kutokana na kazi na matokeo ambayo unayapresent kwenye jamii yako, unaweza ukawa umefanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa kushinda vita ya kujaribu kuwa mtu maarufu, kwa sababu wewe haujaitwa kwenye haya maisha ili uwe mtu maarufu. Haufanikiwi kwa kuwa mtu maarufu, utafanikiwa pengine kwa kupata ushawishi na kueleweka na watu kutokana na matokeo ambayo uko nayo kwenye jamii, lakini unatakiwa kuishinda vita ya kutaka umaarufu. Usijaribu kuendana na trend, usijaribu kufanya vitu ambavyo vitakufanya watu wakuzungumzie, haitakusaidia kitu. Pambana kwenye line yako, kaa kwenye mambo yako ili uweze kufanikiwa. Vita ya nne unaotakiwa kuishinda ni kushinda vita ya kupenda fedha. Kuna tofauti kati ya kutaka utajiri na kupenda fedha. Kupenda fedha kuna jiassociate na tamaa ya kutaka kuwa na pesa. Ni tofauti sana mafanikio na kutaka kuwa na pesa muda wote. Kuna watu wamefanikiwa yani hawajafanikiwa kuitiisha nguvu ambayo iko kwenye pesa, na mwisho wa siku wamejikuta wanaongozwa na pesa. Pesa inaamua waongee au wasiongee. Pesa inaamua wawe na ujasiri au wasiwe na ujasiri. Ndio maana mara nyingi huwa tunasema kwamba kwa watu ambao wanatafuta utajiri, mafanikio yanaanza kwanza kabla ya kuanza kupata pesa, kwa sababu pesa ni kitu ambacho kinakuja kuthibitisha wewe umefanikiwa. Pesa sio kitu ambacho kitakupa mafanikio. Pesa ni kitu ambacho kitathibitisha wewe umefanikiwa. Kwa hiyo unatakiwa kupigana kwa nguvu zako zote uweze kuishinda nguvu ambayo iko kwenye pesa. Kuna mambo mawili tu yanaweza kutokea kwenye maisha ya mtu. Moja, pesa imtawale. Mbili, yeye aweze kuitawala pesa. Ukishindwa kuitawala pesa, pesa itakutawala. Kwa hiyo unatakiwa kuushinda ushawishi na nguvu ambayo iko kwenye pesa ili uweze kufanya vizuri kwenye vitu ambavyo unavifanya. Na jambo la nne na la mwisho unatakiwa kushinda, jambo la tano na la mwisho unatakiwa kushinda kubaki kwenye hatua moja kwa muda mrefu. Kuna hatari ya kudumaa. Kuna watu wengi wamepiga hatua fulani na wamestaki hapo kwa muda mrefu. Kwenye ulimwengu wa mafanikio, ukifika level fulani na ukakaa kwa muda mrefu, ni either umeanza kuanguka bila wewe kugundua kwamba unaanguka. Mafanikio sio kitu ambacho unafika stage moja na unaanza kubaki pale pale. Ni either unaenda mbele ama unarudi nyuma. Kwa hiyo unatakiwa kupigana kufa kupona kila siku kuhakikisha unapiga hatua. Ndio maana hatutakiwi kuacha kujifunza, hatutakiwi kuacha kuwa na ndoto kubwa, hatutakiwi kuacha kuwa na ambition, hatutakiwi kuacha kujaribu kupush mambo yetu kwenda mbele. Siku ambayo utaanza kulizika, siku ambayo utaona umetosha, ndio siku ambayo utaanza kuporomoka. Ninakuhakikishia, kama utafanikiwa kuzishinda hizi vita tano, utakuwa mtu ambaye uko mbele ya mstari, Utakuwa mtu ambaye umejihakikishia nafasi yako, utakuwa mtu ambaye umejiweka kwenye nafasi ya kufanya vizuri sana kwenye kitu ambacho unakifanya. Thank you so much kwa kuweza kunisikiliza. Tukutane kwenye session